Twende ndani mamangu tukapumzike.
Wow, mrembo. Vipi? Umeshindaje? So shika sasa.
Usitake kuniambia zawadi amekuagiza kweli?
Hamna, hajaniagiza kweli.
Ila amekuagiza nani na kwa nini iwe ghafla namna hii?
Wewe shika simu kwanza. Hiyo ni kwa ajili yako wewe. Sawa. Hiyo imetoka kwangu mimi, haijatoka kwa Kwega sijui.
Mr. D, kuna nini kinaendelea hapo?
Njoo kwanza. Njoo kwanza.
Fanya nini?
Twende. Njoo. Njoo kwanza.
Wewe unanivutia nyuma kufanya nini huku?
Sikia kwanza. Kwanza kuna dili nataka tuongee.
Dili gani?
Pale nilikuwa nafanya kazi pale ulinikuta pale. Sasa bosi wangu alikuona bana maeneo yale. Sawa. Ili tupige hela sasa, nataka tupige hela zaidi. Sawa.
Kwa unanitumia mimi ili upige hela wewe?
Sio nakutumia. Mimi si unajua nakupenda.
Kama unanipenda unaruhusuje mimi ni?
Na ile ni hela, elewa, ile ni hela. Sasa yeye nakutaka wewe pale mshahara mimi lazima utaongezewa. Unaona?
Kwa naona kubali.
Bila shaka huyu ni Ukwega na alinikuta na mpenzi wake kipindi kile. Sasa hapa vita ni vita, kitaeleweka sasa.
Mama mtu, lakini wewe ulisema kwamba nitafute hela. Sasa imetokea dili hili mama. Tunafanyaje sasa? Takiwa wewe hapo uende kule sawa? Mkubalie tupige hela. Sasa unataka kuleta mambo gani nawe?
Sawa, au unaona haitakupatia shida wewe? Maana naweza nikatembea naye afu ukawa unaona wivu.
Ni kweli. Lakini ni kweli inaweza kaa inaniumiza. Lakini usifanyie chochote, sawa?
Sawa.
Usije kafanya naye chochote kile. Ila wewe pale tupo kwa ajili ya dili. Tupige hela tu. Mambo yakae sawa.
Sawa.
Pengine mimi si mlinzi wa geti. Labda pengine sisi wenyewe tutakuja kupata mlinzi wa kupitia yeye mwenyewe. Si unajua uchizi wa mapenzi. Wewe sikasha kuelewa mama. Wewe piga hela tu pale.
Okay.
Kuhusu wivu, wivu ndio ndakuwa nao, lakini nakusisitiza usije kufanya chochote, sawa? Usije kufanya.
Ikitokea
Tatokeaje sasa? Tatokeaje? Wewe tafuta mbinu yoyote, usifanye chochote ila tupige hela tu.
sawa, nakuelewa.
Tumeshanielewa lakini
Nimekuelewa.
basi ngoja mimi niwahi kazini. Haya baadaye. Mwa.
Poa sister nani ule mbona sielewi elewi.
Kwani unataka kumjua? Umjue wewe ili iweje kwani?
Sikia sister. Mimi lazima nimjue. Alafu sikia sister, huu ni utawala wangu. Panya panya zote haziruki hapa, sawa?
Kama utawala wako. Kama waluki ndo kwangu.
Ehe, sister.
Ehe.
Tavunja mtu, sitaki kupewa kesi kesi.
Kamvunje kama hajakutoa miguu hiyo.
Nani ataweza kunitoa miguu mimi? Alafu sister unanichukuliaje kwani? Mbona unanichukulia kizembe kizembe sana?
Na kuchukulia kizembe zembe. Wewe unajifanya tu muongeaji, huna lolote.
Sister, utawala wote wananijua huu.
Unasema tu hapo.
Sikia sister, mimi kuongeongea sana sipendi.
Ehe.
Atakuja siku ameubeba mguu mgongoni.
Kwa nataka unipangie.
Hiyo sheria sister.
Sheria kivipi yani? Unanichagulia au?
Wewe si dada yangu.
Kama dadako.
Lazima nikupangie. Mimi sitaki kukuona na vitu ambavyo havieleweki eleweki. Sasa nani ule mtu mwenyewe eleweki?
Unataka nitembee na wewe?
Hapo sister. Na kutembezea mikono hapa sio muda.
Wa kunipiga sio wewe. Huu mwili sio wa kupigwa. Wenzio wanaopigana wapo huko wanalipwa mishahara. Halafu anachonipa yule wewe huwezi kunipa. Kwa hiyo kaa mbali na mimi.
Au sio sister? Sikia, panya yote nao luka luka hapa ise. Mimi ndo mtawala, mimi ndo anakonda mwenyewe. Sitaki usumbufu, au sio? Wewe mwamba tulia bwana. Oa wewe. Wewe unamzingua bla, unamzingua sister au sio? Oa. Umeona yule sister? Simuone anavaa vizuri, anapendeza nini? Saibogi. Oa, sikia sasa mwanangu. Yule sister muache kama alivyo. Mimi nitakuzingua sio muda, sawa? Ehe, oa. Saibogi macho ya paka. Sitaniwi au sio?
Wewe mwanangu vipi wewe? Unakuta tu njiani unaanza kuzuia zuia watu, unasema sister yako, sister yako gani? Unasema sister yako, sister yako wewe upi labda? Unaanza kuleta mambo ya kiwake au sio?
Oa. Yule sister naye yule. Achana naye kama alivyo, sawa mwanangu? Alafu wewe kunipandishia pandishia sauti hivyo mimi sipendagi, au sio? Mimi naweza nikakuchetua hapa. Sitaki kupewa pewa kesi mwanangu.
Yaani wewe logo biti zako hizo peleka kwenu huko, sawa?
Wewe brother.
Ah,